Vipi brother Mpare? Zatokea muda ule?
Za tangu muda ule bwana ni fresh. Sasa sijajua kwa upande wako wewe, lakini katika mizunguko zunguko yangu huko kuna lakini basi bwana, hiyo issue ni kitu cha kawaida sana, nitakwambia siku nyingine bwana.
Ni kitu gani hicho bro? Tuambiane basi, kama ni mchongo wa kazi twende tukafanye. Mbona kama kuna kitu unanificha bro?
Sio mchongo wa kazi kaka, lakini mi naona hilo swala sio la msingi sana. Naona kama vipi tu tulikaushie, ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo sidhani kama kina maana zaidi, lakini hivyo tu, yani wewe jaribu tu kunielewa katika hilo.
Basi poa, nimekuelewa bro. Vipi lakini michongo huko?
Michongo bwana ndo kama nilivyokuambia. Kwa hiyo hapo cha msingi ni kusikilizia tu.
Wangu sasa hizi.
Salama za kutoka hapo.
Nzuri za wewe.
Salama.
Kaka sasa hizi.
Salama.
Mbona kama una hofu mke wangu?
Hapana, niko sawa mume wangu, wala hata usijali.
Kaandae basi chakula hapo ndani.
Sawa.
Braza, huyo ndo wife wangu. Kwa siku ukija hapa na ukimkuta usije ukashangaa.
Katika hilo ndugu yangu basi sawa, mimi mwenyewe nafurahi sana kumuona. Kwa hiyo kama ndo shemeji, mimi wala hata sina mashaka kaka. Kwa hiyo nimefurahi sana kumjua. Lakini mimi sina muda mrefu sana hapa kwa sababu nilikuwa nimekuja kwa muda huu hapa, na unajua leo jioni tuna kazi tena, si unajua tena maana muda tumekutana. Kwa hiyo sije ukajisahau mwanangu akasema kwamba mazingira hajakaa sawa, leo tuna kazi. Kwa hiyo ukitoka hapa ujiandae kwa ajili ya kazi. Mimi nataka niende zangu mtaani hapo, nifike na mimi jikoki, baadaye tukutane jioni.
Basi poa bro, ngoja nikutoe kidogo, ila wife huko ndani anafanya mambo hapo. Si ungesubiria kidogo hata ule msosi.
Hapana, mimi nataka niwahi hapo.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Mbona kama unatoka vile?
Ndio natoka mke wangu. Si unajua mimi bila kutoka hapa ndani hamna kitu kitakachoendelea. Kwa hiyo naenda kujaribu kupambana kidogo mke wangu, nikipata chochote kitu nitakileta hapa ili tuweze kuishi vizuri mke wangu.
Ni kweli mme wangu, lakini si unatoka night, si upumzike tu leo. Kila kitu kitakuwa sawa mme wangu, pumzika.
Hapana mke wangu, siwezi kupumzika. Si unajua, si unakumbuka kesho kuna kikoba? Au una akiba hapa? Leo nisiende kazini nilale hapa ndani.
Mme wangu, hapo kwenye akiba kwa kweli sina. Na kesho ndo vikoba, alafu nahisi kama mwezi ujao tutakuwa tunavunja kikoba. Kwa hiyo tunahitajika sare, kuna kula, kuna kufanya nini. Kwa hiyo we nenda tu mme wangu. Alafu mimi nahisi baadaye nitatoka kidogo. Kwa hiyo ukirudi ukinikosa usishangae.
Haya poa, baadaye.
Haya poa.
Bwana Mpare, yule mtoto ndio yule pale. Sana shangaa ukiniambia yule mtoto eti anamilikiwa. Inakuwaje mtoto mbichi kama yule anamilikiwa?
Sikia nikwambie bana. Yaani siku zote usione kila kitu ambacho nakiona katika mtaa ukazani kwamba kinakosa mtu. Nilishakwambia kaka kwamba yule pale ni mke wa mtu. Sasa angalia. Sawa? Kwa sababu ile jana mimi nilivyokuona pale na yule mwanamke kaka, mimi nikapita mtaani kufika kwa mshikaji wangu pale, kumbe wewe ni mke wa mshikaji wangu mimi. Kwa hiyo maana nakwambia kuwa makini. Kisije kukuta chochote mwanangu. Mimi nakusanua katika hilo. Kwa hiyo kuwa makini.
Mwanangu nataka kunitisha tu. Alafu inawezekana kuna namna nilikuona ukimwangalia yule msichana. Mimi nikahisi unamtaka. Isingewezekana unapita pale alafu unachungulia mara mbili mbili, si take care nini?
Yule mtu unamtaka bana. Usikawa unamtaka alafu na wewe kama unamtaka sema. Vitu vile sina nani nakuachia kama unamtaka. Hata mimi si wa kwangu ndo na mimi natafuta.
Sikia nikwambie kaka. Mimi niwe namtaka yule mwanamke. Wakati najua yule ni mwanamke wa rafiki yangu mimi. Sasa unanishangaza ndugu yangu, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho hata siku hii, hata siku moja. Na mimi kuja kukuambia wewe ni kwamba mimi nakukubali afu ni mshikaji wangu. Si unanielewa? Kwa sababu mimi nishalijua hilo swala na mimi mwenyewe hata kama ukiwa natoka na yule mwanamke wa rafiki yangu mimi lazima itakuwa inaniuma. Au siku zote sikia nikwambie kaka. Mwanamke wa mtu kaka anauma. Si unanielewa? Kwa hiyo jamaa siku atakapokukuta na yule mke wake, kitakachokukuta kaka, shauri yako. Lakini mimi leo nakwambia tu kwamba yule ni mke wa mtu. Afu masuala kusema kwamba mimi namtaka yule pale, mimi siwezi kumtaka yule kwa sababu mwenyewe najua yule pale ni shemeji yangu. Kweli mimi nilikuwa sijui. Mwanzo nilikuwa sijui kwamba yule pale ni mke wa rafiki yangu, lakini baada ya kumuona pale mimi sikanyoka mtaani kwake. Kufika pale ndo nikamuona sasa yule mwanamke anakuja muda huu. Sasa yule mwanangu unaposema sijui imepanda imeshuka kaka, hapo siwezi kukubali hilo swala. Mimi simtaki, naona nakwambia. Achana hilo swala.
Alafu ngwambie kitu kaka. Mimi naona unazingua mwanangu. Kuhusu hilo swala la kwamba sijui shemeji yako, sijui nini, hiyo haihusiani kabisa. Alafu ujue nini tena? Yule msichana mwenyewe kashaanza kunielewa, kashaanza kukubali. Alafu naona unataka kundushia ndege wangu. Vipi umetumwa? Kama vipi tupotezee hilo swala kwanza. Kwanza sitaki ushauri kwenye swala langu tena. Umesikia? Mimi sitaki ushauri. Wewe lipotezee, mimi nitajua napambanaje.
Sikia kaka nikwambie, yaani ile swala la kuja mimi kuambia wewe hilo swala si kama nataka mimi na wewe tugombane. Alafu hata kama hiyo ikiwa ni siri, nitunze kama siri, mimi bado inanitafuna sawa. Alafu isitoshe mimi kugombana na wewe. Sitaki tugombane kwa sababu najua ni mwanangu na wewe pia ni mwanangu, sawa. Kwa hiyo ina maana mimi hapa wakati ameweza kaitunza hiyo siri, wewe mwanangu akija kuijua ile siri, kwanza itatokea kitu gani hapa? Mimi nitaonekana mimi snitch, sawa? Naonekana mimi ni mbaya. Kwa hiyo ndo maana yangu mimi kukwambia wewe hilo swala. Sitaki nigombane na wewe na sitaki nigombane na rafiki yangu mimi. Sawa? Kwa hiyo hapo cha msingi achana hilo swala. Kama unanielewa lakini, ila kama hutoelewa endelea.
Kwambie kitu kaka. Oya. Hizo story tuachane nazo kabisa, maana shaona unazingua, umesikia? Kwanza mimi ngoja nitembe zangu. Wewe unazingua mwanangu.
Hiyo tamu yako ni asali chunga, wasije kunipora matajiri na kutaka wewe, na kupenda wewe.